Napenda kuwashukuru sana timu zote, wachezaji wote wa timu zote kwa kuweza kutuburudisha Mto wa Mbu. Napenda kuwashukuru na kuwapongeza sana wana Mto wa Mbu kwa kuleta hamasa na kuhudhuria pamoja na kufurahia tukio hili. Napenda kuwapongeza viongozi wote katika nafasi mbalimbali walioweza kuhamasisha na kushikamana na timu zao kufikia hapa walipofika. Ndugu mgeni rasmi, Mto wa Mbu tuna mbegu hizo, wilaya ya Monduli tuna mbegu hizo za kutosha. Ni hawa vijana uliowaona leo. Ni vijana ambao kwa talanta waliokuwa nayo wakipandwa vizuri na zikapatikana hizo hewa ya oxygen, joto, maji na mwanga, hizi mbegu zitamea vizuri na zitaweza kufaidisha watumiaji wengi. Sasa oxygen ya hizi mbegu tulizonazo wilaya ya Monduli ni mimi pamoja na wafanyabiashara wenzangu, ni serikali pamoja na wananchi wote wenye mapenzi mema ya vijana ya dhati kwa vijana hao. Kwa hiyo ombi langu, ndugu mgeni rasmi, naomba tushirikiane. Ligi hii ya Scorpion Cup kwa uwezo wa Mungu itaendelea kila mwaka, kila mwaka itafanyika kutokana na jinsi ilivyopokelewa. Kwa maana hiyo, kila mwaka tuna mpango wa kuibua na kukuza vipaji ili visiishie hapa, viende mpaka nje ya nchi yetu kuleta matunda. Naomba unifikishie salamu hizi kwa serikali, ikibidi moja kwa moja mpaka kwa rais wa TFF na rais wetu kipenzi chetu Mama Samia, kwa sababu ana mapenzi mema na michezo. Tumeona, tunaomba habari hizi zimfikie na vyombo vya habari wako hapa waone ni nini tunafanya katika kukuza vipaji under 20 na vipaji vingine vikuu. Na vijana hapa ambao wangeweza kuchezea timu yetu ya taifa lakini hawaonekani, naomba kupitia ili waweze kuonekana. Serikali, tunahitaji sapoti yenu kwenye nyanja hiyo, na tunaomba mtusaidie kudhamini na kutusapoti kwa ligi zinazokuja. Lakini vile vile wito kwa wafanyabiashara wenzangu, ndugu mgeni rasmi, unisaidie kwa barua kuniombea kwa wafanyabiashara wenzangu na wote wenye mapenzi mema na wanakijiji wengine wenye uwezo, tusaidiane ili tutoe sadaka zetu kusapoti vijana hawa, sio kwa faida yetu bali kwa faida